Ngwĩre thiaga na tũgagĩkene thiaga ndaĩ na gĩthomo tũthomete thiaga ndaĩ.
Sisi wajumbe wa eneo hili la Mlima Kenya tutakaa chini na wataalamu kutengeneza sheria ya guaranteed minimum return ya kwamba bei za mazao zetu zitawekwa ndani ya sheria, kwa sababu mambo ya kahawa na majani chai na maziwa ndizo bidhaa peke yake mkulima analima bila kujua atauza pesa ngapi. Na watu wetu wanasema wamekubali mambo ya handshake, wamekubali mambo ya BBI, lakini handshake and BBI sio priority wa watu wa eneo hili. Priority yetu ni kahawa na majani chai na maziwa, na hizo ndizo vitu kwanza tungetaka zishughulikiwe. Hata kama tunaendelea mambo ya salamu, mambo ya BBI, hiyo ni kando kidogo, na ni sawa, tutaendelea naye, lakini mstari wa mbele mambo ya kahawa, majani chai na maziwa. Na tumefurahi sana majani chai na barabara na maji na sitima na shule, si mumesikia? Hiyo ndio maneno ya watu ya mlima. Na mimi ningetaka kuambia wale akina Maina Kamanda na wengine wajue hizo maneno ya salamu na BBI sio priority ya eneo hili. Priority yetu ni hiyo, wananchi wenyewe wanasema mambo ya barabara, mambo ya maji, mambo ya kuunganisha stima, mambo ya kusomesha watoto, mambo ya kahawa, mambo ya majani chai, mambo ya maziwa. Na vile rais wetu amesema atakuja kututembelea Januari, tumeshukuru sana na tunamngojea, tutampokea kwa heshima na shangwe, akuje tujadiliane na yeye mambo ya kahawa, ya majani chai na maziwa, mambo ya barabara, mambo ya maji. Na kwa hivyo tunakaribisha yeye na tunamngojea kwa hamu tuweze kuongea ile maneno ambaye inahusu watu wetu.